Mambo vipi mtazamaji wangu wa chaneli yetu pendwa ya Dar Live Trends. Karibu sana katika chaneli yetu pendwa ya Dar Live Trends, na niko hapa kwa ajili ya kukuletea zile update zote za mastaa wote wa Afrika na nje ya Afrika. Hivyo basi, ili wa kwanza kupata taarifa zetu au habari zote zinazo trendi, naomba usisahau kusubscribe na kuturn on ili uweze kuwa wa kwanza kupata updates zote zinazojili. Na leo bwana, nataka nikuletee habari za yule mwanadada kutoka pande fulani hivi za Nairobi, Kenya, yani nikimaanisha Tanasha Donna. Na tunamjua mwanamama huyu au bidada huyu, bidada ambaye anafanya vizuri sana katika tasnia yake ya muziki pande zile za Kenya. Pia tunaona kazi zake zinavyozidi kwenda sasa hivi. Tanasha amekuwa ni mtu ambaye ana madili mengi sana sasa hivi. Hivyo basi tunamuona Tanasha sasa hivi ni mtu ambaye yupo juu, yupo juu, yupo juu zaidi katika music yake na anaendelea vizuri sana katika safari yake ya music. Hivyo basi mwanadada Tanasha Donna kwa ufupi sasa hivi mambo yake ni bamba. Tunamjua mwanadada huyu ametokea pande zile za Kenya, lakini pia ni mwenzetu kwa sababu ameunganisha damu huku TZ kutoka kwa kaka yetu yule handsome boy wanamuitaga Platinum, Diamond Platnumz, ambaye wamebarikiwa kupata kijana handsome boy ambaye anajulikana kwa jina la Nasib Junior. Japokuwa sasa hivi watu hawa wawili wameseparate kidogo kutokana na mambo ya kifamilia. Si unajua tena watu ndani ya nyumba lazima muwe na migongano gongano. Kama glasi zinaweza kugongana, vikombe vinaweza kugongana, sahani zinaweza kugongana, itakuwaje sisi binadamu tusiweze kugongana? Basi kugongana ni kitu cha kawaida, na migongano hiyo bana sio kama ni migongano ya milele. Ipo siku migongano hiyo itaisha na mambo yataendelea, yatakuwa kama kawaida. Na tunatamani, najua watu wengi sana wanatamani watu hawa waweze kurudiana ili waweze kuendelea na maisha yao, na ikiwezekana pindi watakaporudiana, watu wengi wanatamani sana Tanasha atakaporudi awe kama mke na mume, sio tena mpenzi wala baby mama wake Diamond Platnumz. Hivyo basi tunamuona leo Tanasha Donna bwana amekuja kivingine sana. Tunavyomjua Tanasha Donna si mtu wa kuweka vinyongo wala kisasi visasi, japokuwa hapa juzi kati maneno yalisemekana mengi sana mpaka watu wakasema kuna mwimbo fulani Diamond alitoa hapa juzi kati, watu wakasema amemwimbia Tanasha Donna, lakini Tanasha Donna hajaweka kinyongo wala haachi kumsupport Diamond Platnumz, japokuwa watu walisema, Tanasha Donna alisema kuna nyimbo yake ambayo ameibiwa na Diamond na Diamond akaamua kujibu. Skendo skendo zilitembea sana hapa juzi kati, lakini kutokana na hayo maneno Tanasha Donna si mtu wa vinyongo wala sio mtu wa kufuatilia mambo hayo. Na leo hii bwana Tanasha Donna tumeona yupo upande wa Diamond na anamsupport vizuri Diamond, ikiwemo na Zuchu pia, kutokana na ule mwimbo wao mpya bwana uliotoka jana ambao unajulikana kwa jina la Litawachoma. Tumemwona bwana Tanasha Donna amemsupport huo mwimbo na ameucheza kabisa nyimbo yetu pendwa ya bibie Zuchu featuring Diamond unaojulikana kwa jina kama Litawachoma. Imeonekana Tanasha Donna bwana ameweza kukubali huo mwimbo na amemsupport sana Diamond kuhusiana na huo mwimbo. Amesema Diamond pamoja na Zuchu wameutendea vizuri sana huo mwimbo na umemkosha sana na upo vizuri sana, na yeye na Diamond hawana tofauti kama watu wanapofikiria. Na hizo skendo zote zilizoongelewa, Tanasha amekanusha, amesema hajazungumzia kitu kama hicho ya kusema kwamba ameibiwa nyimbo wala amekuwa tofauti na Diamond. Watu wengi wanazungumza mambo mengi sana kwa sababu wanaona sasa hivi Diamond na Tanasha wapo pamoja. Hivyo basi lazima mambo mengi sana yaweze kuongelewa. Lakini bibi TanashaDonna tumeona yupo upande wa Diamond na hawana utofauti kama watu wanavyofikiria sana ya kuwasema kama wana ugomvi mara hivi mara hivi. Hivyo vitu si vya kweli, na tumeona TanashaDonna yupo vizuri sana katika kumsupport DiamondPlatnumz na mpaka amefikia hatua ya kucheza wimbo wa Litawachoma sana, na akiwa baadhi ya mistari anaimba. Huyo ndo mama TanashaDonna, tunamjua na roho fulani vya kizungu, yani hana yale mambo kuwekea vitu rohoni, vile skendo skendo hanaga, tunamjua Tanasha ni mzungu. Huyo ndo mama Tanasha tunamjua. Tanasha ni mzungu, anaga zile skendo skendo, but Watanzania na nje ya Tanzania tulijua hilo kama Tanasha ni mtu ambaye yupo simple sana, wala hawezi kuwekeaga mambo yasiokuwa na maana maana moyoni, wala kulipiza lipiza visasi visivyokuwa na maana, kwa sababu tunajua Tanasha na Diamond ni kama wazazi na ni wazazi wa Naseeb Junior. Hivyo basi wazazi siku zote hawawezi kugombana, kwa sababu japokuwa kwa sasa hivi wametengana, lakini mkumbuke wa Tanzania na wasio wa Tanzania kama TanashaDonna na Diamond wana mtoto. Hivyo basi maneno maneno yale yanaongelewa sana, watu wapunguze kuongea ongea zile skendo, maana si vizuri sana. Mpaka mwenye Tanasha anajisikia vibaya, maana kuna baadhi ya maneno ambayo yanasemekana, lakini Tanasha mwenyewe anakanusha, anasema mimi sijasema, na anaomba sana watu wapunguze zile skendo, kwa sababu mambo kama hayo yeye hatarajii kuyafanya. Na sasa hivi Tanasha anasema yupo busy sana kimuziki, kwa muziki wake. Hivyo basi watu wamuache kwa sasa hivi, na yale maswali maswali sana wanamuuliza kuwa utarudi au vipi, pia amesema kwa sasa hivi haipo tayari kujibu, japokuwa kama atarudi hatarudi sasa hivi, na kama hatarudi pia hapo tayari kuwajibu, lakini ameomba kwa sasa hivi watu wamuache kidogo ili aweze kuendelea na mambo yake yaweke sawa, and then ataweza kuwajibu watu ambao wanamuuliza vipi kuhusu Diamond, vipi kuhusu Naseeb Junior, atarudi TZ. Hayo yote ametuwekea question tag na ametuambia kwa sasa hivi hatuweze kwanza kwa wastahamilifu, maana kunakuendea mambo yatazidi kuwa mazuri kama tusivyotarajia, lakini tutaona mambo yatakapobadilika kutoka kwa TanashaDonna. Hivyo basi watu tunamkubali, watu wengi wanamkubali sana TanashaDonna kutokana na mambo yake. Mimi naona katika comment yako hapo kuhusiana na TanashaDonna kucheza nyimbo hiyo Diamond amefanya sahihi au ni vipi? Na pia kumsupport Diamond pia ni vizuri ama ni vipi? Mimi sina mengi sana ya ziada, naomba tu ninachokuomba, naomba usisahau kusubscribe na kuturn on hapo notification yetu ili uweze kupata habari nyingine mbalimbali.